Ya dikteta ilianza kitambo kwa Kenyatta, ikakuja inafuatana, ikaingia kwa Uhuru, ikakuja mpaka sasa kwa Moi na akina Ruto wote. Ile roho ya dictatorship ya kutufinyilia, si kusema haiko tu, ni madhabahu. Na kama wale wazee hawataketi chini wabomoe zile madhabahu, zitaendelea kutusukuma. Bwana pewa sifa.
Amen.
Madhabahu ya kuambia Mjaluo ni mbaya, Mkikuyu ni mbaya, Mkamba ni mbaya. Hata Mkamba anavaa nguo ya yellow na ukimuona sana Mkamba ajui kuvaa. Yaani kale karoho kanakuja, hata ni muoga inakuja tu. Unakuta generation curses ya kutufinyilia. Mpaka tujue siri ya kubomoa hizi madhabahu. Somebody sema amen.
Amen.
Na hii madhabahu si kutolewa na pesa, inataka kujifunga na kusema tumekataa hii madhabahu, tumeibomoa. Somebody sema amen.
Amen.
Wakati unabomoa madhabahu, hustahili kuambia neighbor, unastahili unyamaze usiku uamke. Ukifika asubuhi utapata zile madhabahu zilianguka. Maana ni osho.
Amen.
Nimekuwa nikiona ya kwamba kuna spirit zinafuataka watu. Unakuta kuna spirit ya immorality. Mtu akiona mwanamke akipita anasikia tu kufanya mapenzi. That is spirit. Ukiona mwanamume unatema tu mate, tafadhali angekuwa wangu, tafadhali angekuwa wangu, na uko church unajaribu kabisa kumfuata, hata usiku unaweza kuota na yeye. That is a spirit. Amen. Na mpaka tuombe, kwa sababu kama hautajitenganisha utapata wale watoto umezaa wanafuatwa na ile roho. Haleluya. Ikiwa madhabahu inakuja kila mwaka kwenyu mnasikana, mtu anakufa kila mwaka, na ukiangalia sana anakufaka mwezi wa sita, mwezi wa sita. Bwana ni
Amen.
Kuna wakati watu walikuwa wakisema ya kwamba wakati Waislamu wanafuga ndivyo watu wanakufaga. Unaangalia mwezi wa nane, maajali hivyo hivyo. Wakristo tuko wapi? Tuamuke. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini tulilala? Kwa nini tulizoea Mungu tukaona tu wokovu ni kawaida? Bwana apewe sifa. Mpaka tuache ile mazoea, tutige kumenyera. Haleluya.
Amen.
Tuambie Mungu tutaamuka sasa. Si maombi tu ya chakula. Hata Mungu asante kwa sababu ya food itakuwa na utamu, tutakula, tutashiba. Haleluya, amen. Maombi ingine ya kulala. Baba, tusikie usiku tusipatwe na mapepo, tumelala. Yaani unaomba maombi ya kuota. Hata saa hii ukishikwa na homa, mpaka uambie pastor homa, na homa unaweza kemea homa. Bwana apewe sifa. Pastor unastahili unamwambia babu Kizito kabisa, unamwambia pastor, nimeona shetani amekuja na amekuja amepita. Lakini unakuta ya kwamba paka huku unashindwa kuua upo. Mpaka tuamuke in the mighty name of Jesus.
Amen.
Mpaka tuambie Bwana tumekataa.
Amen.
Wacha kutosereka. Haleluya.
Amen.
Ati Mungu akupatia 10,000, huwezi enda church 10,000. Na una make sure siku ya Sunday ndio unaendaga window shopping siku ya Sunday. Na kununua kadress. Hata naweza waambia siku ya Christmas ile Sunday inakaribia mkiwa mtakuwa church. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu watu wengi wamekuwa na shughuli, wanasahau na Mungu. Na ndivyo unaona Gideoni anasimama anapigania nyumba yao. Unaweza simama uombee familia yenu. Au utakuwa na bitterness. Ukikumbuka sister yako alikataa kukopeshea 100, unaanza kuwa na bitterness. Mpaka tuondoe mizigo in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ubebe your sister, first born umbebe, ubebe baba yenu. Saa hiyo kifo inaanza kuvugana. Unaanza kutuambia tukufanye deliverance na ni mizigo umebeba watu wenyu mpaka inakuuma. Ukiuliza mtu huku unakuta ako na answers. Na si kitu kingine kwa sababu alibeba mpaka soso. Soso wa kitabu alikataa kumpea food soso. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mpaka tuachane na mizigo ingine. Beka stress free. Hallelujah. Mwathani arogocwo.
Amen.
Huwezi lala siku moja njaa ukufe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ukiona kwako kunakosa chakula saa hii, jua Mungu anataka ufaste. Ukiona hakuna mchele, imepungua, kuna sukari, Kalista, kuna wakati unaweza pitia challenge na kuona hakuna food, lakini Mungu anataka mfast. Usione shetani, unaweza kemea pepo na ni Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kuna saa zingine unaweza kosa pesa ya nywele na Mungu hataki utokee kwa barabara kwa sababu uko na tabia mbaya. Anataka ukae kwanza kwa nyumba kwa sababu umejulikana, kuna mahali unasimamaga usiku saa 3, na Mungu ameona nywele isikuwe na isiweko blow dry.